Omba mama, mimi siwezi kufanya sherehe bila wewe babangu kuhudhuria.
Ungempigia simu Kutafuna, angenitaarifu tu, mimi ningekuja, kuliko wewe kupoteza nauli tena.
Kwani kuna ubaya mimi kuleta taarifa hapa? Basi naomba radhi.
Hapana. Hapana, hakuna ubaya wowote, na umefanya vizuri kwa sababu utapata fursa pia ya kualika ndugu zako wa huku.
Namtafuta Kutafuna.
Kwa hiyo huku unaenda wapi sasa? Na Kutafuna ukimkosa gengeni nyumbani kwake au kwa Kitomanga?
Tunakwenda kwa Ngariba kwa sababu tangu jana walikuwa wote wakishughulikia unyago.
Ehe, umenikumbusha. Kweli Kapelo aliniambia hao watu jana usiku walimpeleka mgonjwa hospitali. Nafikiri Kutafuna atakuwa huku sababu Ngariba yupo nyumbani kwake.
Nani tena anaumwa?
Muulize huyu. Anajua sababu alikuwa wote huko polini.
Inavyoonekana kilichomuua ni kupasuka kwa mishipa ya damu. Na hii imetokana na presha kupanda sana kiasi cha kusababisha mapigo ya moyo kwenda mbio, msukumo wa damu kuongezeka kupita kiasi na kusababisha mishipa ya damu kushindwa kuhimili na kupasuka. Hali hii imepelekea damu nyingi kuvilia katika ubongo hadi kusababisha kifo chake. Kitaalam ili tatizo huwa tunaliita CVA. Yaani kama ndugu yako angebahatika kupona, basi angeweza kupata matatizo ya upofu, kupooza mwili, hata matatizo ya akili pia.
Samahani baba, nilikuwa naomba niende kwa Tifutifu mara moja.
Sawa, unaweza kwenda, lakini usichelewe kurudi. Kuna mahala nataka nikupeleke.
Sawa baba.
Mbona anasema unajua kila kitu?
Sasa mimi ningekuwa najua kila kitu, ya nini nisumbuke? Yule mimi ni mtani wangu. Kwa hiyo ananitania chochote tu kile chenye kuvuruga.
Ina maana analeta utani katika mambo ya kweli. Mbona anakosa adabu sana? Tena hakujali kwamba mimi na yeye hatufahamiani.
Na yeye alivyojua kama nyinyi hamfahamiani, ndio maana kanitumia mimi nikujuze.
Anaonekana wa heshima, kumbe wahovyo sana.
Samahani shemeji. Vipi shemeji?
Hamna kitu.
Na kuhusu mgonjwa?
Amekufa.
Kwani nani alikuwa anaumwa?
Ni Bashite.
Sasa
Unawezaje kujua thamani ya mume wakati wewe haujachezwa?
Sisi kule hayo ni mambo ya kikoloni na hayapewi kipaumbele zaidi ya utandawazi.
Ndiyo maana niliwahi kusikia kwamba watu wengi wa huko mjini huwa wanathamini sana CV kuliko vyeti. Na ndio maana wanawake wanaolewa huko mjini ni wale waliotumika sana kingono na muoaji. Yaani ngono inatumika kama CV ya muolewaji.
Dada, una maneno makali wewe.
Samahani shoga yangu, nimenukuu tu, lakini si ni kweli?
Inawezekana.
Sasa wanakaa kweli kwenye hizo ndoa? Na wanawezaje kutofautisha kati ya rafiki wa mume na mumewe? Au ndo wanaangalia kwenye hiyo goligoli?
Sio goligoli, ni Google.
Mke wangu, nakuomba mara moja. Samahani shemeji.
Usijali.
Mimi nikushauri tu, ungemsubiri yeye mwenyewe kutafuna, ingekuwa vizuri zaidi katika kukuelezea hilo, sababu sina hakika kama kaondoka mbali na maeneo haya.
Aha. Ah, sawa. Samahani lakini kwa usumbufu.
Usijali, na ningeomba umsubiri yeye kwa sababu na muda mchache wa kuhudumia wagonjwa wengine. Ingekuwa ni muda wa chakula cha mchana au mapumziko, ningekutafutia jina la huyo mgonjwa wake nikakuelewesha.
Ah, sawa.
Haya.
We chapchap. Kulikoni tena? Mbona upo kawaida?
Nafikiria hili swala la kifo cha Bashite, hawa wananchi watamchukuliaje mzee?
Kuchukulia kivipi? Kwani yeye ndo amemuua? Mtu kama kafia hospitali, mimi sidhani kama kuna tatizo.
Mimi nahisi chanzo cha kifo chake kimetokea jandoni.
Acha kujipa pipi. Fanya harakati zako. Achana nayo mambo.
Kutafuna hapo hakuna namna, kwa sababu jambo tayari limeshatokea. Na nikwambie jambo lolote ama kitu chochote Kinachomtokea binadamu ama mtu yoyote hapa duniani, jua ni mpango wa Mungu. Kinachotakiwa ni kuwa na subira tu, na usisite kutoa taarifa hizi, wala usipange kutokutoa hizi taarifa, kwa sababu huu tayari umekuwa msiba.
Lakini hii imekuwa ni sawasawa na kualika dufu alafu kwenye shughuli uchinje nguruwe.
Kwa hali hiyo lazima wasidumu mbilini. Sisi tuliambiwa Mkoleni kwamba wanawake wa aina hiyo lazima watafute wanaume wenye pesa, na wakiwa filisi tu wanaondoka.
Kwa nini?
Kwa sababu hawana njia za kumfanya mwanaume afanikiwe, wakati wanaume wanaungana na wake zao ili kuhubiri mafanikio. Mimi nakumbuka kwenye tawi letu Kungu alituambia kama pesa kweli inaleta furaha kwenye ndoa zetu, basi hatuhitaji kuwa na wanaume.
Kumbe unahitaji nini?
Tunachohitaji hapo ni kuwa na kazi tu, kwa sababu kuolewa na mwanaume tajiri, hiyo ni ndoto ya kila mwanamke mvivu.
Kumbe kwa Mkoleni nafundishwa mambo mengi eh?
Ndiyo.
Natamani nimuone anayefundisha mkiwa Mkoleni.
Kwani wewe hujafundwa?
Sasa kwa hiyo itakuwaje?
Ndio namsubiri mume wangu tujue itakuwaje.
Poleni sana. Mungu amlaze pema Bashite.
Mimi kinachonichanganya ni namna atakavyopokea taarifa huyo Kashuba.
Hivi hizi taarifa za mgonjwa zikoje?
Mgonjwa gani tena?
Huyu Bashite nani mpwawe kutafuna.
Mimi nimekutana na Chapuchapu kaniambia amekufa. Wewe una taarifa? Taarifa ipo hivyo. Kama uone wahusika watakuwa wameenda kupanga msiba.
Kwa hiyo mpaka sasa hivi bado mko hospitali?
Nipigie kesho.
Sawa, haina shida.
Vipi, amesemaje?
Hapa kumbe Bashite amefariki.
Na kutafuna yuko wapi sasa?
Inasemekana ameenda kuandaa msiba.
Wewe ulisema hujui chochote baada ya kupewa jukumu la kunipa taarifa na yule binti. Sasa wewe ulijuaje kama mgonjwa aliyekufa ni Bashite?
Nisamehe tu. Sikuwa na sababu ya kukupa taarifa ambayo ungekuja kuikuta huko.
Kwa hiyo maiti haiko hapa?
Bila samani.
Nilikuwa nataka kujiridhisha juu ya kifo cha mwanangu.
Mwanao anaitwa nani?
Anaitwa Bashite, ameletwa hapa akiwa mgonjwa na kutafuna ambaye ni mjomba wake.
Aha. Hiyo maiti tayari ipo mochwari.
Emfika pale watakupa utaratibu wa kuona maiti ikiwa mochwari.
Kashuba, mimi nadhani tungeelekea kwa kutafuna kwanza.
Mimi nakwenda kuthibitisha kifo.
Limbi tangu mwanako ya kukaya wazee kuvanowela mama kululuta jingole ja miaka ino nanga chikula jingole ja miaka ino bilimbi ja miaka ino ndio maana vana vao swali vakundunda bwesa nangu kungunowela mwanako ya kukaya kujando kwa chikala vayaluka miaka ino nanga chajabu vali va miaka ino wazee kwa baba yao ungu wa miaka ino.